Gacheri, musijali, kesi zote ni kesi zetu. Sio lazima tujue wazazi, sio lazima tujue hao vijana, kesi zote ni kesi zetu, na ndivyo unaona tukienda. Iko wakati hatuwezi enda zote. Kama sasa nilikuwa kotini, nilikuwa nawakilisha nyote. Kwa hivyo tutajipanga tujue ni wangapi watapatikana Jumatatu, na tunashukuru wale wanaenda, na mawakili wamejitolea safari hii sana. Na mjue watoto wameshikwa wengi. Kule Ol Kalou walishika watoto 19. Mmoja ni youth leader wa chama yangu ya People's Liberation Party. Umesikia Nairobi vile wanataabisha. Kotini, kila koti utakuta iko watu wameshikwa, vijana wameshikwa. Mlijua hata wale Muthaiga 3. Kwa hivyo tujue hii operesheni ni operesheni kubwa. Na hata wakati walikuwa wakiapa watamshika Riggy G. Sio Riggy G peke yake wako na haja na yeye. Wako na haja na viongozi wa upinzani. Wakishatabisha watoto wetu, wanataka wanyamazishe Wakenya. Lakini tumemwambia William Ruto, take it from me, you will not be able to abrogate the constitution. You will not be able to establish any government in Kenya contrary to the Constitution of Kenya 2010. As Kenyans, tutaungana, tutakusukuma na hutaweza hiyo. And I repeat, we will not allow you. I know that you are emulating your brother in the neighboring country, M7, but I know you are an apprentice. We shall not allow your graduation as a dictator. Hiyo tutakomesha kama Wakenya. Na mkiona tunasimama, tunasimama tukomeshe hiyo uhalifu. Mimi sitaendelea sana, nimechangia unity na nimesema tuko wengi na wengine wanaendelea kuingia na kila mtu anatamani kuwa ndiye atapeperusha nini bendera. Lakini tumeapa tutasikizana. Sababu ni mtu mmoja peke yake anaweza fanya nini? Peperusha bendera. Wale wengine tuendelee na njia zingine, lakini kwa kila kiti iwe ni ya MP itakuwa ni mtu mmoja. Hata wakati wa Kibaki 202 ndivyo tuweze kung'oa KANU, ilitubidi tukatengeneza chama, vyama vyote vikaleta candidates wakaenda chini ya hiyo. Watu walikuwa wanashindana, kila kiti inachukuliwa na mtu mmoja. Watu wetu, sitaki kuendelea na ile my younger brother amesema. Tuko hatarini, lakini sio mlima peke yake, Kenya yote. Kila Mkenya analia. Unaenda hospitali huwezi pata matibabu. Watoto wanafukuzwa shule kwa sababu ya pesa. Mtu ana kazi lakini payslip ni negative. Watoto wanauawa kiholela kila mahali. Jana Kirinyaga walikuwa wanazika, mtu aliuawa 25th. Homa Bay walikuwa wanazika. Hii haijui kabila, haijui nini. Huyu mnyama anakula any living thing in sight. Na lazima tukomeshe. Lazima tumkomeshe. Na nikimalizia kabisa niseme, hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo. Vile unawacha kanisa ya Kiambaa, it tells a story about you. Ni nini inakufanya usikaribie kanisa ya Kiambaa? You are confessing something we already know. So mimi nasema tusichanganye mambo ya serikali na mambo ya binafsi. Mali yako tumia vile unataka. Mali ya umma usitumie kama ni yako. Na hiyo ni kazi yetu kama wanasiasa, na lazima tuiendeleze. Na tutaiendeleza kwa njia ya taratibu, ndivyo tukomboe nchi yetu na Mungu atusaidie.
Asaidie familia ya Mama Gladys na asaidie nchi yetu. Asanteni.